Kwamba sigara ni hatari kwa afya yako.
Mm.
Tumeona wengi wamekufa huko Muhimbili, wameathirika na mapafu.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Tumeona watu wengi wamekufa kabla ya wakati wao
Yes.
kwa sababu ya sigara.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Lakini kila anayetumia sigara huwa anasoma maneno hayo.
Kweli kabisa.
Haleluya!
Amen.
Can you imagine? Kwani haoni yale maandishi?
Anaona.
Sikia nikwambie, huyo ni kipofu.
Yes.
Oh, amen.
Huyo ni kipofu.
Amina.
Sawa.
Haleluya!
Amen.
Huyo ni kipofu.
Ndiyo.
Angekuwa na macho ya kuona, angeona ya kwamba ni hatari kwa afya yake.
Ndiyo. Sawa.
Kwa sababu hana macho, kwa sababu hana macho, ndio maana anavutavuta tu ili afe mapema.
Ndiyo. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anavutavuta ili afanyeje? Afe mapema.
Afe mapema.
Na ndio maana leo nafundisha kuhusu macho ya roho ni ya muhimu sana.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kuna wakati maisha yako inaharibiwa, unajiuliza kwa nini ninaharibikiwa?
Ndiyo. Mm.
Kumbe kuna kitu haujaona.
Mm.
Hakika.
Haleluya.
Amen.
Afadhali kwa kipofu wa physical kuliko kwa kipofu wa roho.
Amen. Sawa.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Afadhali kwa kipofu wa mwili kuliko kwa kipofu wa roho.
Ndiyo. So.
Ndio maana Biblia inasema kwamba heri macho ya roho, heri macho ya roho.
Naam. Yes. Ndiyo.
Haleluya. Ya kwamba nani, macho ni taa ya mwili.
Amen. So.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nataka nikwambie hivi, sema nahitaji macho ya roho.
Nahitaji macho ya roho.
Nahitaji macho ya roho.
Nahitaji macho ya roho.
Haleluya.
Amen.
Maana watu walioshinda vita vikubwa ni watu waliotumia macho ya roho.
Mm. Sawa.
Amin.
Watu walioshindana na maadui wakubwa, maadui sugu, ni watu waliotumia macho ya roho.
Mm. Mm.
Siku zote macho ya nyama inatudanganya.
Ndio. Kweli.
Macho ya nyama inatufanya tuogope.
Yes. Ndio.
Macho ya nyama tunakimbia wachawi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini macho ya roho inatupa ujasiri.
Yes. Amen.
Macho ya roho inatupa tumaini.
Yes. Amen.
Macho ya roho inatupa imani.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mkristo unahitaji macho ya roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na macho ya roho utaona maadui wanaoangamiza watoto wako.
Mm. Jesus.
Ukiwa na macho ya roho utaona ni nani anayesumbua maisha yako na utamshambulia.
Mm. Ndio.
Hawezi kupigana na mtu usiyemjua, ni lazima mjue.
Kweli. Amen.
Hawezi kupigana na adui usiyemjua, hawezi kushambuliana na adui usiyemjua, ni lazima mjue.
Kweli. Kweli. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sema nahitaji macho ya roho.